Wa vitabu. Tukisonga mbele kutoka Embu twende Meru, majirani pale ambapo wahudumu wa matatu wa kampuni ya matatu ya Meru Shuttle ambao walinaswa na kamera wakiwatimua abiria kwenye gari baada ya wao kupinga pendekezo la kubeba abiria zaidi, wametakiwa kufika katika afisi za mamlaka ya NTSA mjini Meru. Tunajiunga na George Maringa kutupa habari zaidi kuhusiana na hilo. George, kwako.
Naam, bila shaka asante sana. Washukiwa ama wahudumu wa gari hilo ambalo linamilikiwa na kampuni ya Meru Shuttle kwa nambari ya usajili KBU 254G wametakiwa kufika mbele ya idara ya polisi hapa katika kaunti ya Meru ama katika kituo cha polisi kilichoko mjini Meru. Na mtazamaji, ni kwamba wawili hao ama dereva na taniboi wake, majina yao yameshasambazwa na idara ya polisi kuwa wanatakikana ama wanafaa kujisalimisha katika kituo chochote cha polisi. Mwenye gari hilo ambaye ni Paul Kiminja Muridhi amekamatwa mapema hii leo mwendo wa saa 3 hivi na kutiwa ndani kwa kukosa kutoa majina ama stakabadhi za dereva na taniboi wake. Hafla hii ama shughuli hii inakuja pale ambapo OCPD wa kituo cha polisi cha Meru Peter Kimani amekuwa na mkutano na meneja wa mamlaka ya kudhibiti barabara ama NTSA katika kituo cha Meru. Amekuwa na mkutano na ndipo ikafikiana kuwa wawili hao, dereva na taniboi wake, wanafaa kujiwasilisha katika kituo chochote cha polisi. Mtazamaji, hili linakuja pale ambapo kulikuwa na video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii pale ambapo dereva mmoja na taniboi wake walisikika wakimtoa ama wakimfurisha mama mmoja na mwanawe ama mtoto mmoja ambaye inadaiwa kuwa alikuwa mwanawe kwa kukosa kusongea ili kumruhusu abiria mwingine kuweza kuingia. Kumbuka kuwa viti vya magari yanayobeba abiria 14 huwa vimejipanga kwa viti vitatu, lakini sasa walitakiwa kujisukuma ama kusongea kidogo ili wamruhusu abiria mwingine mmoja ili waweze kuketi watu wanne. Walipokataa kufanya hivyo ama walipodinda kufanya hivyo kulingana na madai ya taniboi, ndivyo basi huyu mama ama huyu mwanamke akaweza kufurushwa nje pamoja na yule mtoto aliyembeba. Video hiyo ikitoa ama ikisababisha ama ikitoa hamaki kwa Wakenya waliojaa hamaki na kukasirika kutokana na jinsi wahudumu hao wa matatu walivyosababisha huyu mwanamke kushuka katika gari lile. Hivyo basi mwenye gari hilo, kama nilivyosema, Paul Kiminja amekamatwa kwa kukosa kuwasilisha stakabadhi, majina na vile vile leseni za wahudumu wake ambao ni dereva na taniboi, na wawili hao wametakiwa kujiwasilisha katika kituo chochote cha polisi nchini. Mtazamaji, vile vile gari hilo kwa nambari ya usajili KBU 254G baada ya kufanywa uchunguzi na mamlaka ya NTSA limebainika kuwa kutokuwa na kidhibiti mwendo halali. NTSA imebaini kuwa kidhibiti mwendo ama speed governor kiliweza kutolewa mwezi Februari mwaka huu kama miezi ama mwezi jana. Hivyo basi gari hili linaweza ama wamesema kuwa gari hili halifai kuwa barabarani, ama vile tunaweza kusema kwa lugha ya Kiingereza ni unroadworthy vehicle. Kwa hivyo hayo ndio ambayo yamejiri kwa sasa. Tutasubiri ama tutazidi kufuatilia taarifa hii ambayo imezidi kuzua mtafaruku haswa katika mitandao ya kijamii na ile video iliyosambaa wiki jana pale ambapo mama moja na mtoto walifurushwa kwa kukosa kusogea ama kusongea abiria mwingine, ikizingatiwa kuwa magari yanafaa kubeba abiria ama magari yale ya umma yanafaa kubeba abiria 14, lakini waliposhindwa kusongea, hivyo basi kuweza kuongeza ile idadi wakafurushwa, jambo ambalo limejulikana ama limetambulika na polisi, vile vile mamlaka ya NTSA.
Maringa, mbali na matatu hii moja kwa moja ambayo inatakiwa kufika mbele ya mamlaka mbalimbali kujibu maswali, je, swala hili limeathiri vipi uchukuzi katika eneo lile na labda kuathiri abiria kwa ujumla?
Na bila shaka abiria kwa hivi sasa wameweza, tunaweza kusema wamepata ile nguvu ya kuweza kusimamia haki yao, kwani yule mama aliyekuwa na mtoto alipokosa kusongea ama kuongeza idadi ya abiria mwingine, ilibaini kuwa ameweza kusimamia haki yake. Kwa hivyo basi wahudumu wa matatu tunaweza kusema kuwa wameweza kuona nguvu ya abiria kutokana ama kuelewa haki yao ya kutozidisha idadi ya abiria wanaofaa kubebwa na magari Ya umma. Uchukuzi unaendelea kwa kawaida, hakujakuwa na mgomo wowote ama mtafaruku wowote, haswa katika sekta nzima ya uchukuzi wa magari ya umma katika eneo hili ama mji huu ama katika kaunti ya Meru. Shughuli zinaendelea kwa kawaida. Mtafaruku bado upo ule ambapo wawili hao bado wanasakwa na polisi, wanahitajiwa kujiwasilisha, lakini uchukuzi unaendelea kwa kawaida. Mtazamaji, hakuja kuwa na mtafaruku wowote ama mgomo ama mtafaruku, lakini haswa ni kwa wale wawili, kwani vilevile wahudumu wenzao wameweza kujitenga na kusema kuwa sivyo wanavyofaa kufanya kama wahudumu wa matatu.
Asante sana George kwa taarifa hiyo ambayo tunafahamu kwamba unaifuatilia na utakuwa unatujuza, kunradhi mtazamaji, ya kujaa zaidi katika taarifa.